Pengineko tunaarifiwa kwamba maafisa wa polisi wamevamia nyumba ya naibu gavana wa Kisii Joash Maangi katika eneo bunge la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii. Inasemekana kwamba maafisa hao wa polisi walipata habari kwamba kulikuwa na vifaa vya uchaguzi katika nyumba hiyo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno amefuatilia matukio hayo na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja tupashe ni yapi yanayojiri. Crispin, kama unanipata vizuri, pengine tueleze ni kipi ambacho haswa kinajiri kwa wakati huu baada ya tukio hilo.
Na Mwanahamisi, tayari nipo katika mji wa Kisii ambapo nipo na viongozi kutoka chama cha UDA. Hapo awali mwendo wa saa 3 asubuhi zaidi ya maafisa 10 waliweza kuingia ndani ya nyumba yake mgombea kiti cha useneta kaunti hii ya Kisii, ambaye pia ni naibu gavana wa kaunti hii Joash Maangi, na walisema kwamba walikuwa wanatafuta kile ambacho kwa mujibu wa maafisa wa polisi wanadai kwamba kulikuwa na vijikaratasi ambavyo labda huenda vilikuwa maeneo yale, na ni swala ambalo viongozi wakuu wa chama cha UDA wamekishtumu vikali. Na bila kuandikia mate wakati wino upo, nipo hapa na naibu gavana wa kaunti hii ya Kisii, Joash Maangi, atuelezee tu nini haswa kilichojiri mwendo wa asubuhi katika boma lako maeneo ya Bomachoge.
Chris, asante sana. Leo asubuhi nilikuwa hapa na wenzangu tukitrain maagent wetu, na hao ndio naona bado wanaendelea kuwa trained. Tukapata ripoti kutoka nyumbani huko kwangu nyumbani kusema ya kwamba zaidi ya askari 15 wakiwa ndani ya uniform na wengine wakiwa kwa raia walienda huku nyumbani wakapata ndugu yangu, wakamwambia wametumwa huku wakuje kuangalia yale ma ballot boxes, ma ballot papers ambayo yalikuwa yamejazwa huku na yalikuwa yamewekwa huku. Wakaingia bila kuonyeshana search warrant, bila ruhusa kutoka kwa kama mwenyewe. Wakasema hiyo makaratasi ilikuwa, wakachukua nyumba mbili ambao wakasema makaratasi ilikuwa, na wakaenda wakacheck, of course wakapata hakuna makaratasi. Wakati nifika huko nyumbani nikapata umeondoka, na ndio ndiposa nikaenda mpaka Ogembo Police Station nikauliza OCS kama ametuma askari huko. OCS akasema hapana. Nikauliza OCPD, OCPD akasema hajatuma askari yoyote huku. Sasa mimi sijui kama hao walikuwa askari ama majangili. Kitu tu inafanya mimi inaelewa ni askari ni kwa sababu walikuwa wamevaa uniform, walikuwa wamevaa uniform na but they did not have a warrant, such warrant. So I am appealing to the national government, more particularly the security agencies and the security minister, to desist from intimidating me, from blackmailing me, from harassing me. I am a candidate like any other candidate. I plus my colleagues, the UDA team, were here. We have campaigned vigorously and we are very comfortable of a win tomorrow. This police brutality will not intimidate us, will not give in. We are determined, as you can see, we are all of us are here and we want to win this. Wachana na sisi kabisa.
Asante sana. Na labda kwa ningependa tu kumhusisha ambaye pia ni mgombea kiti cha ugavana katika kaunti hii kwa tikiti ya chama cha UDA. Hebu tuambie Bwana Ezekiel Machogu, uko umeridhika na jinsi ambavyo hali ama utayari umeandaliwa katika kaunti hii ya Kisii?
Asante sana. Sisi kama UDA tumefanya mipango yote, tumefanya kampeni yetu kwa njia mzuri, kwa njia ya amani. Kila sehemu ya Kisii tumeweza kuzunguka na wananchi wa Kisii, kusema ukweli, wako na imani na sisi. Ile kitendo ambaye tunataka kulaumu kabisa kwa njia yote ni ile ambayo imefanyika leo asubuhi, wakati askari wametumwa kwa mmoja wetu ambaye ndio atakuwa senator wa Kisii County, Joash Maangi, bila search warrant, bila chochote, kusema ya kwamba makaratasi ya kupiga kura kesho imefichwa kule. Kila Mkenya anajua ya kwamba IEBC iko na matayarisho, iko na mipango kambambe, imepanga na ballot papers kila pahali.
Haiwekwi kwa nyumba ya mtu au kwa candidate. Ballot papers inawekwa katika police station. Na hao askari wanahitaji kujua ya kwamba ballot papers iko katika police stations, na kutoka hapo ndio returning officers watapewa iweze kutambazwa kwa kila kituo ya kupiga kura kutoka asubuhi kesho. Kwa hivyo hii mambo ya kwenda kwa mtu, tunauliza ndugu wetu Fred Matiang'i ambaye anatekana saa hii kuangalia usalama wa Kenya wote, arudi Nairobi, kwa sababu kule ndio unahitaji kucoordinate kila mambo ambayo yanafanyika katika nchi ya Kenya. Hii mambo ya kukaa hapa Kisii ya kwamba nataka kusaidia candidate fulani, sisi wa Kisii wanajua yule wanataka kuchagua ni nani. Kwa hivyo tuko tayari na tunataka kuhakikishia Wakenya na Wakisii ya kwamba tuko imara, hata wafanya chochote hile, tafadhali mjitokeza kwa wingi, mpige kura kwa watu ambao watawafanyia kazi.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo Mwanamisi, ndizo kauli za vigogo wa chama cha UDA katika kaunti hii ya Kisii, wote wakishtumu shambulizi ambalo lilifanywa katika ama msako ambao ulifanywa katika nyumba yake mgombea kiti cha useneta kaunti hii ni kwa tikiti ya chama cha UDA Joash Maangi, na ni taarifa ambayo pia tutakuwa tukifuatilia kutoka kwa upande wa maafisa wa polisi tuweze kujua vipi hali kuhusiana na msako ambao ulifanywa mapema asubuhi. Kwa hivyo hapo baadaye tutakuwa tunawajuza jinsi ambavyo hali ilivyo kaunti ya Kisii kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi ambao unatarajiwa kuanza kesho mwendo wa alfajiri. Mwanamisi.